Tunaingia upande mwingine, al-am wal khas. Taqsimu al-lafdh bi'tibar al-istighraq. Ya kwanza al-am, ya pili al-khas. Am nini? Ni kila lafdhi ambayo adal ala jamii afradihi, ni lafdhi ambayo inajulisha vipengele vyote ambavyo vinahusika ndani ya hii. Mfano, wanafunzi wote wa mahad naomba muje hapa. Manake kila mwanafunzi anatakiwa. Kwa hiyo imekusanya nini? Imekusanya nani? Kila ambaye anahusika au anasadikika kuwa chini ya mahad. Mashekhi kwanza. Kinyume chake ni nini? Khas. Khas si mafhum. Khas. Khalid njoo. Manake nimemtoa Khalid katika wingi wenu nikamchagua yeye peke. Sawa mashekhi? طيب, am ina sigha yake. Kuna lafdhi ambayo inajulisha kwamba hii ni am. Kwanza lafdhi mama ya neno am ni lafdhi kullu, ni kullu. Kullu ndio lafdhi mama ya malafdhi zingine. Fasajada almalaikatu, angalia, kulluhum ajma'un, au ajma'in, kulluhum ajma'un. Hii inaonyesha nini? Ta inaonyesha uam, kulluhum. Tena si nini? Ajma'un. Imeletwa lafdhi am ngapi? Inafidisha nini? Sawa? Ya pili almuarraf bi al, alhamdu. Kuna al istighraqi na al alahdiya. Al alahdiya la tufidu alumum. Kweni makini. Al ya alahd aldhihni haifidishi wingi, lakini al alistighraqi inafidisha alhamdu, sifa njema zote za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo imefidisha nini? Kwa lafzi gani? Alif na ya pili au ya tatu, almudhafu ila ma'rifa, iliyo kwa Kiswahili mudhafu nini? Iliyoegemezwa na nini? Maarifa. Kwenye maneno kuna maarifa na kuna nakira. Mbona muhimu wa nahwu hapa? Mbona usul fiqh, lakini tunazungumzia nahwu na sarf. Akasema almudhaf ila ma'rifa, wa in ta'uddu ni'mata, angalia ni'mata, ni'mata Allah, ni'mata mudhaf iko wapi? Mudhaf ilayhi iko wapi? Wa in ta'uddu ni'mata neema, na mkihesabu neema za mudhaf, mudhaf ilayhi iko wapi? Naam sheikh. Mudhaf wa mudhaf ilayhi, sawa. Lakini huyu ni nani? Lafzu jalala bal nini? A'rafu al-ma'arif, ni maarifa iliyofikia daraja kubwa zaidi, jalla jalaluhu. Kwa hiyo hii imeegemezwa kwenye nini? Kwenye maarifa. Kwa hiyo hii itabeba nini? Neema zote. Mkihesabu neema za Mola wenu zote hamtoweza kuidiriki. Mbona ufasaha na ukubwa wa Kiarabu? Hajasema hapa wa in ta'uddu kulla ni'mata au jami'a ni'ma. Kasema tu ni'mat Allah, imefidisha kwamba nini? Wingi. Sawa mashekh? طيب, yani النكرة في سياق النفي والنهي وايضا النكرة في سياق الشرط. Hizi ni nne, lakini ndani mwake kuna vitu vitatu. Allah anasema hapa, tutumie peni nyekundu na nyeusi. Nyeusi sio? طيب. النكرة في سياق النكرة في طيب, Allah anasema, Mtume anasema la salata liman bifatihati kitab. Sawa.
Na nakira iko wapi? Ni nakira eh? Sawa. Nyuma yake kuna nini? Ambayo nini? Nafi au nahi? La salata, hakuna sala. Hii ni nafi au nahi? Sawa eh? Nilikuwa namtikisa kidogo. Ni nafi au nahi? Nafi, maana haijakanusha, haijakataza ime. Mtume hapa hakatazi. Hapa anakanusha kwamba hakuna swala kwa yule ambaye hatasoma Suratul Fatiha. Kwa hiyo imekuja la ambayo ni nafi, sawa? Mbele yake imekuja nakira ambayo ni salata. Kwa hii itaonesha sala yote, sala ya sunna, sala ya witri, sala ya kusu, hakuna, haikubaliki isipokuwa. Hajasema la tasihu ay salatin ambayo ni shart, adatu shart, tutakuja kuzungumzia. Kasema la salata, kaleta nafi, kisha mbele yake akatanguliza nakira. Naam. Ya pili, hatujamaliza sio? Kuna nini? Hii ni nafi sio? Kuna nahi. Allah anasema kwenye sura Tauba, wala tusalli. Vijana muhimu sana kuhifadhi Qur'ani. Wala tusalli ala ahadin, Mwenyezi Mungu anasema ala qubur, ala ahadin mata abada, wala usimswalie katika wale wanafiki, usiwaswalie sala jeneza, usiwasalie kabisa, wala usiombee dua. Sawa? Wala tusalli, nakira iko wapi? Wala tusalli ala ni nakira eh? Sawa. Nyuma yake nini? Nahi, usiwaswalie, maana makatazo, usiwaswalie yoyote. Kwa hiyo nahi kwenye siyaqi ya nakira ikafidisha nini? Maana usimswalie yoyote miongoni mwao, usimswalie yoyote. Sawa Sheikh. Ya tatu, an-nakira fi siyaqi ash-shart. An-nakira fi siyaqi ash-shart. Allah anasema la ilaha illa Allah. An-nakira fi siyaqi, Sheikh hajataja kwenye mfano. Almuhim, an-nakira fi siyaq ash-shart. Changamsheni akili kidogo. An-nakira fi siyaq, hapana, hii nyongeza. Sikiza. Hii weka kichwani. An-nakira. Sawa? Kwenye siyaqi ya nafi au nahi au shart, yote inafidisha nini? Umum. Yote inafidisha النكرة في سياق النفي hapa النهي شرط. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in. In ja'akum fasiqun binaba, akiwajia mtu fasiq kwa jambo basi mfanye nini? Muhakikishe. Sawa? In nini? Sharti hiyo eh? Mbele yake nakira ikafidisha nini? Umum. Akija fasik wa aina yoyote msimu nini? Msimwamini. Sawa mashekh. Ya Sheikh ametaja sita, akasema adawatu shart. Adawatu shart tumetaja ai, tumetaja miongoni mwake ai. Sawa? Ya sita asmaul mawsula, alladhi, allati, alladhani, allai, akrim alladhi, manake yoyote umumi. Sawa? Zimeisha. Kwa ziko aina saba. Tayib. Sheikh ametaja tano, mimi nimeongeza ya nini? Tayib. Khas au anwaa ya am. Sheikh ametaja anwaa al-am. Amesema anwaa ya am ziko mbili. Kuna am mahfuz na am makhsus. Lakini anwaa za am ziko tatu, haziko mbili. Haziko bismillah. Ziko tatu. Sheikh anasema am mahfuz, kisha Am makhsus. Kisha ya tatu ni amun urida bihi alkhas, amun urida bihi am mahfudh. Al-am, lafdhi am kuna aina tatu. Ima am mahfudh, yani imehifadhiwa yenyewe, imebaki kwenye wingi wake, haijaingia takhsis. Mfano, wallahu bikulli shay'in alim. Sawa, hii ni am mahfudh. Kuna am makhsus, am makhsus au am alladhi utliqa urida bihi at-takhsis, yenyewe imekuja kwa lafdhi am, lakini kinachokusudiwa pale ni mtu mmoja. Mfano kwenye surat Al Imran, alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum. Aya, huu ni tafsir. Allah anasema wale ambao watu wamewaeleza wakawaambia kwamba kuna watu ambao ni Abu Sufyan kabla kusilimu na Quraish wako nyuma yenu wanakuja kuwafanya nini? Kuwamaliza. Watu wameambiwa kwamba kuna watu, lakini ukiangalia pale aliambiwa maneno haya si watu, ni sahabi, ni Nuaim, sahabi Nuaim ibn Mas'ud. Kwa hiyo ni mmoja. Lafzi imekuja kwa nini? Kwa wingi, lakini makusudio yake ni nani? Sheikh, imekuja kwa wingi lakini makusudio ni nani? Mtu. Hii ni aina ya pili. Aina ya tatu ni am makhsus, yenyewe ni am lakini imeingiwa na nini? Imeingiwa nini? Na takhsis. Mfano Allah anasema hurimat alaikum almaita, imeharamishiwa. Angalia, hurimat alaikum almaita, imekuja alif na lam, nafidisha nini? Alif tumetaja hapa, alif na lam, tukasema alhamdu. Alif na lam nafidisha nini? Sheikh, maarifa ndio, lakini kwenye wingi na uchache. Nimesema alhamdu, sifa njema, maana al nafidisha umum, wingi. Hurimat alaikum almaita, maana yake mmeharamishwa maiti zote, lakini imekuja kwenye hadith nini? Ni hadithi ya Ibn Umar kama sijakosea, Abu Daud akasema uhillat lana maitatani, kwa hiyo tumehalalishiwa maiti ambayo ni samaki na nzige, lakini hapa amesema ameharamishiwa nini? Maiti wote. Shakwazi, umeeleweka? Tayib, am yenyewe tumesema ni mahfudh makhsus au am urida bihi alkhas, am ambayo haijaingiwa na takhsis, ambayo imehifadhiwa yenyewe kama imebaki katika wingi, na am ambayo yenyewe imekuja kwa wingi lakini baadaye ikaja ikafanywa takhsis, kama hii ya nini, ya maiti, imeharamishiwa maiti yote, lakini imekuja hadithi ikaweka takhsis ya maiti mbili ni halali, ambayo ni ipi? Samaki na nzige. Na ya tatu yenyewe imekuja kwa lafdhi am, lakini makusudio pale nini? Khas. Aya imekwambieni kwamba hapa alikusudiwa nas nani? Ni Nuaim, sahabi Nuaim. Tayib.